Mei 19 mwaka 2021. Good morning Tanzania, good morning Africa. Karibu sana tuangazie vichwa vya habari kutoka magazeti mbalimbali ya michezo hapa nyumbani Tanzania. Kubwa zaidi ni mchezo wa Yanga dhidi ya JKT Tanzania katika dimba la Jamhuri pale Dodoma, baada ya kutoka sare na Namungo, sasa kupambana hawa mafanda ya JKT Tanzania. Lakini jingine ni yule refa aliyekataa goli pale katika mechi ya Yanga na Namungo amepigwa nyundo. Gazeti Mwananchi anasema Mwadui ndio basi tena ligi ya Vodacom Tanzania bara, sasa wataenda ligi daraja la kwanza. Yanga JKT hesabu zito katika mchezo wa ligi ya Vodacom Tanzania bara. Mwanaspoti wametupitisha kwenye ahadi ya Mo kwamba anatarajia kuweka mpunga mrefu katika klabu ya Simba, wachezaji kufanyiwa kufuru. Maajabu yaja katika mchezo wa marudiano kati ya Simba dhidi ya Kaizer Chiefs katika dimba la Mkapa jijini Dar es Salaam. Refa aliyekataa bao la Yanga afungiwa na kamati ya masaa 24. Mwanaspoti kimataifa, Bye Bye Kane awaambia Spurs anataka kuondoka pale. Hizo ni habari kutoka kule Uingereza, lakini pia tunazo habari leo, anasema Simba ikifanya hivi itafanikiwa katika mchezo wa marudiano dhidi ya Kaizer Chiefs katika dimba la Mkapa. Prison Mtibwa kicheko tu. Yanga JKT Tanzania ipo leo kazi katika dimba la Jamhuri pale Dodoma. Yanga yafuata Baraka bungeni kwa ajili ya kuwakabili JKT Tanzania ili kurejesha matumaini katika ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Lakini pia Uhuru wanasema Gomez ashusha pressure Simba. Simba isonge mbele, inahitaji ushindi wa magoli 5-0 katika mchezo wa marudiano dhidi ya Kaizer Chiefs. Diamond alamba dili. Hii ni mikataba mikubwa ambayo msanii wa Tanzania anaendelea kula huko nje ya nchi. Nchi ya 32 kumshuhudia Mwakinyo katika mchezo wa masumbwi. Jamvi la Habari wanasema Simba yaanza kuivutia kasi Kaizer Chiefs katika mchezo wa marudiano. Yanga Sports Club yawasili Dodoma hadi bungeni, watambulishwa na Mheshimiwa Naibu Spika Tulia Ackson. Wachezaji KMC wapewa mapumziko ya siku 8. Ishu ya Kane kusepa Spurs bado ngoma nzito huko barani Ulaya. Majira anasema JKT Tanzania Yanga ni vita ya ubora, rekodi kipigo chaipeleka Mwadui FDL. Mtibwa mambo safi, timu ya kwanza kushuka ligi daraja katika msimu huu tayari Mwadui FC. Sasa mkoa wa Shinyanga unakuwa hauna timu inayoshiriki ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara. Thank you so much for joining with us. Endelea kuenjoy. Good morning.